Kitambulisho ama ni kitu kinachowakilisha. Ninataka mimi niongelee alama za kiroho. Alama za nini? Za kiroho kwenye maisha ya mtu. Sawa? Alama za kiroho kwenye maisha ya mtu, ziko alama zinazoonekana na ziko alama zisizoonekana. Kuna alama ya Mungu na kuna alama ya shetani. Kuna alama inayomwakilisha Mungu maishani mwako na kuna alama inayomwakilisha shetani maishani mwako. Kama shetani ameweka alama inayoonekana maishani mwako, alama ya kwanza ambayo shetani huwa anamwekea mtu na inaonekana, alama ya kwanza kabisa ni chale. Mtu anapochanjwa chale, maana yake ni kwamba ufalme wa shetani unaelewa kwamba huyu amethibitika kwamba ni wa kwetu. Kwa unapokwenda kokote kule, mtu aliyekuchanja chale anakuwa anaelewa kwamba wewe ni wake. Ile ufalme wa mizimu anaouongoza unakuwa unaelewa kwamba wewe ni wao. Sasa inategemeana aliyekuchanja alikuwa na nia gani. Haleluya, alikuwa na nia gani? Maana hiyo alama ili ilete matokeo kwako ni lazima iambatanishwe na kitu kinaitwa roho. Kila mtu aliyechanjwa chale haukuchanjwa tu na wewe ukaachwa hivyo hivyo, hapana. Lazima uchanjwe kisha unapakwa nini? Dawa. Ile dawa ndio inakuwa imebeba roho ya shetani. Kwa hivyo hata kama chale zitafutika kwenye mwili wako, lakini lile kusudi ama ile roho ya shetani itaendelea kukaa ndani ya nini? Ya mwili wako tu. Mwingine anachora hapa kwenye moyo, anachora alama ya kopa ya love, kisha kwenye yule mchoro anachora mshale unaingia ndani ya kopa. Sawa, na amechora hapa. Maana yake ni nini? Kuwakilisha kwamba moyo huu umechomwa, umeharibiwa. Wao wanajuaga kama ni moyo ndio wa upendo. Hapana, ni moyo umechomwa. Kwa ukitembea kokote, aliyekuchora anaweza kuwa sio mchawi, sawa? Hana shida na wewe. Lakini baada ya kuchora pale, ile mchoro shetani anauchukua. Maana Biblia inasema mtu yeyote asichanje chale kwenye mwili wala asiandike chochote juu ya ngozi ya mwili, juu ya nyama yake, sawa? Kwa kitendo tu cha kukosea ukaandika kwenye mwili, maana yake umekosana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo alama itaanza, shetani aichukua kuwa miliki yake, wewe anakushika, anaanza kukusumbua. Ndio unajikuta mwanaume kwenye ndoto anakujia, anakuchumbia kwenye ndoto, unafunga harusi kwenye ndoto na unafurahi kabisa kwenye ndoto. Unaamka asubuhi hadi saa zingine ukiona mtu una amani kabisa, unafurahi, jamani, nikija kufunga ndoa kama ile. Kumbe ndio umeolewa na wewe unasema kwamba utafunga ndoa. Hautakaa ufunge ngo, utazisikiliza kwa majirani. Ukiota ndoto naolewa, maana yake ni kwamba shetani ameshaelewa kwamba ndani yako ile alama ya kumilikiwa na majini mahaba imeonekana. Na wakishafunga ndoa na wewe tena kwenye ndoto sasa anakuvika pete. Pete kimwili haitaonekana. Ndio maana nimesema kuna alama inayoonekana, kuna alama ambazo hazionekani. Hasa akikuvika pete kwenye ndoa, kwenye ndoto, maana yake kwenye ulimwengu wa kimwili ukija hivi hautaona pete, lakini ukweli ni kwamba pete iko ndani ya vidole vyako. Sasa ukitaka kuja kuolewa saa hii kawaida mwanaume anakuchumbia anataka kukuoa, ulimwengu wa kiroho unatangaza kwamba sasa wakati wa kuvaa pete umefika. Ukianza ulimwengu wa kiroho kutangaza pete, muda wa kuvaa pete umefika, maana yake jini inaenda kuonyesha huyu mtu yuko na pete yangu, mnawezaje kumvika pete nyingine? Ndio mbingu zinaahirisha ndoa yako, maana tayari unamilikiwa, una alama ya mtu mwingine. Hasa ndio leo tunaposema tunataka tuvunje alama zote za kichawi ndani yako, tunaweka alama ya mafuta tu juu ya kichwa chako, lakini kazi hiyo mafuta itasambaa mwili ni mwili mzima. Kila alama iliyofichwa lazima iondoke. Umeelewa vizuri? Ukija kwenye alama ya Mungu, haleluya, alama ya Mungu ikija maishani mwako ni kwamba alama ya Mungu mara nyingi huwa haionekani. Sawa? Maana alama ya Mungu ya kwanza ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Huwezi kuona roho inakujaje. Sio kama naeleweka. Hautajua roho inafanya nini. Ndio maana unaona hapa hivi tunaweza ambia watu kuna watu saba hapa, kuna shida 1 2 3 4 5. Nguvu ya Mungu inakuja kuwashukia. Unashangaa mtu nini kinasababisha wanaanguka? Roho ya Mungu inasafiri, sawa? Ili itende kazi inahitaji umbo, lakini ili isafiri, roho ya Mungu inahitaji vitu vingapi? Vitatu.
Na hivyo hivyo roho ya shetani ili isafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine inahitaji vitu vingapi? Vitatu. Moja, inahitaji hewa. Sema hewa. Kutoka ndani ya mtu mwingine kwenda kwa mtu mwingine inahitaji nini? Hewa. Ndio maana unaona niko hapa naambia kuna watu wana roho za kukataliwa hapa. Nguvu ya Mungu inawashukia kuwafungua. Roho ya Mungu inatoka ndani yangu inawafuata mahali walipo kupitia nini? Hewa inayofanya kazi hapa. Kitu cha pili, inahitaji upepo. Maana pumzi ni hewa, lakini kwa tafsiri ya pili ni upepo. Ndio maana ukipuliza hapa utasikia upepo na kupiga wapi? Kwenye mkono, lakini ukiangalia kwa macho haionekani. Kitu cha tatu, inahitaji umbo. Roho ya Mungu ili isafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ama roho ya shetani ili isafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, inahitaji nini? Umbo ama kitu chenye umbile. Hili jani hapa ni jani, sawa? Hili jani hapa ni nini? Ni jani. Naweza nikata hapa saa hizi, sawa? Nikamwekea mtu mwenye pepo, sawa? Kwa sababu ndani ya mwili wangu kuna Yesu, sawa? Na kinachotoka ndani yangu kinakuwa na nguvu ya Yesu. Ili jani likimgusa mtu mwenye pepo, pepo zitaanza kupiga kelele. Sijasema pepo toka, sijakemea mizimu, pepo itaanza kufanya nini? Kupiga kelele. Kwa nini? Ninapo hiki kitu kikitoka ndani ya mwili wangu kinatoka kimeambukizwa roho iliyo ndani yangu. Naweza simama naambia naona sindano tatu kwenye kiuno chako. Mnajiuliza pasa naonaje? Anajuaje? Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho zinaonekana, maana kwenye ulimwengu wa kiroho zina umbo, lakini zikiingia ndani ya mwili zinaleta madhara. Umbo lake wewe kama hauko rohoni hutaliona mpaka uwe wapi? Rohoni. Ndio kuna vitu vinavyoonekana ni alama, lakini havionekani kwa macho. Mfano mdogo, tunasoma Biblia. Biblia inasema ya kwamba Daudi alipomiminiwa mafuta papu, roho ya Mungu ikaingia kwa nguvu ndani yake. Kwa nini roho ya Mungu iliingia kwa nguvu ndani yake? Je, roho ya Mungu ilisafiri kutoka mbinguni ikaja, ama roho ya Mungu ilikuwa ndani ya mafuta? Kisha ukisoma mstari unaofuata wanasema saa hiyo roho ya Mungu ilikuwa imemtoka Daudi, ilikuwa imemtoka Sauli, ilikuwa imeondoka. Wakati ukisoma Samueli wa kwanza sura yake ya 10 kuanzia mstari wa kwanza inaongelea wakati ambapo Samueli alichukua kichupa akamimina mafuta juu yake na roho ikafanya nini? Ikaingia ndani yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri hapa. Ukisoma historia za hao watu wawili utaelewa kila mtu alikuwa na alama, lakini alama zao ziliingia tofauti. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 10. Haleluya. Anzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Sauli huyo, si tumesoma mstari hapa, Sauli alikuwa roho ya Mungu imemtoka na akawa amepewa na roho mbaya inayotoka wapi? Kwa Mungu. Haleluya. Alipokuwa hapo, Biblia inasema Samueli alichukua kichupa akaweka mafuta juu yake, akampa unabii, lakini unabii wake ulikuwa ni wa maswali. Je, Bwana hakukuchagua umiliki watu wake juu ya taifa hili la Israeli? Hakuna mahali Sauli alijibu kwamba ndio ama sijui ama hapana. Na hilo lilikuwa ni kosa la Sauli. Akapewa alama ya kwenda kumiliki Israeli. Maana Sauli hakuwahi kuwa mwanasiasa, hakupenda siasa. Yaani kuna mtu ambaye alama ikiwa juu yako, hata kama watu 7 walikaa kikao kinyume chako, mmoja kati yao atachomoka na kupa habari ya kikao. Alama ya Mungu ikiwa maishani mwako ndugu, inasababisha watu wanakosa amani. Maana hiyo alama inakuwa inatangaza tu kwamba huyu anatakiwa kuambiwa. Aambiwe, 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 aambiwe. Na mimi natangaza saa hii, mtu yeyote aliye na habari ya kazi yako aje akwambie leo kwa jina la Yesu. Mtu yeyote aliye na habari ya biashara yako aje akwambie leo. Aliye na habari ya watoto wako aje akwambie leo. Aliye na habari ya ndugu zako aje akwambie leo. Aliye na habari ya mtaji wako aje akwambie leo kwa jina la Yesu. Kaini, Biblia inasema ya kwamba baada ya kutenda dhambi kumuua ndugu yake, Mungu akamwambia baada ya Mungu kumlaani, Kaini akalalamika kwa Mungu, Mungu akamhurumia, Akamwambia na kuwekea alama leo, alafu kila utakapokwenda mtu atakaye kuona hata fanya nini, hata kupiga, maana alama aliyokuwa amewekewa inatangazwa, haruhusiwi kupigwa ama kudhulika ama kupewa madhara ya aina yeyote na mtu mwingine wa kawaida. Sijui kama mnaelewa vizuri. Sasa shetani akikupiga chapa yake ndani yako, maana yake ni kwamba kama akikupiga chapa ndani yako ya umaskini, mfano tumeombea watu hapa, sawa? Kama huyu hapa tulikuwa tunamwombea hapa, wanasema mwingia maagano naye tangu nini? Mtoto. Haleluya. Baada ya kumkabidhi maji, maana maji yanaenda kuweka alama ya utajiri ndani yake, ndio wanataka kutupa maji, maana inaenda kufuta alama zao, inaingizwa alama nyingine. Sijui kama mnanielewa hapa. Ndio maana hataki yale maji, maana najua kuna alama mpya inaingia ndani yao, na hiyo alama ikija, kwa sababu inatoka kwa Mungu, itakuwa na nguvu kuliko alama zao, na inaenda kubomoa zile alama zingine. Na ndio maana nakwambia wana maagano makubwa sana. Kwa nini wana maagano makubwa? Maana waliweka alama inayoonekana sana. Leo kila alama iliyofichwa ndani yako inaenda kuondoka. Nasema kila alama iliyowekwa kinyume chako inaenda kuondoka.